Tumeshachanja watu milioni 11.4, karibia milioni 11.5, kwa sababu ni milioni 11,499,355. Kwa hiyo tumechanja takriban watu milioni 11 wamepata dozi kamili, na kati ya watu milioni 30.7 ambao tumewalenga.
Mheshimiwa Waziri, leo tunafanya jambo kubwa na la kihistoria ambalo wizara yako mmeendelea kufanya mara kwa mara kuhakikisha tunawashirikisha viongozi wa dini na makundi mengine maalum katika kampeni mbalimbali za uhamasishaji, iwe chanjo na mambo mengine. Tanga tumekuwa tunakutana kutana na wenzetu wamekuwa wanalibeba hili jambo kama la kwao.
Sasa hivi imethibitika pasi na shaka kwamba chanjo ndiyo njia pekee ya uhakika ambayo inaweza kupunguza makali ya uviko 19. Na ili tuweze kutengeneza kinga ya jamii, dunia imejiwekea malengo tuchanje angalau 70% ya watu wote duniani.
Serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali dhidi ya uviko 19 tangu ulipoingia nchini mwezi Machi mwaka 2020. Katika mikakati hiyo ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji na usambazaji wa chanjo katika mikoa na halmashauri au pamoja na vijiji, kuhamasisha jamii na kutoa elimu kwa umma hususan kupitia makundi ya kijamii kama viongozi wa dini, utekelezaji wa huduma mkoba na tembezi, pamoja na kuchanganya elimu wakati tunatoa huduma hizo ili kuwafikia wananchi pale walipo.
Naamini kwa pamoja tuna mtazamo mmoja ambao ni wa kutumia nguvu zetu sana kujikinga na kuwaelimisha wananchi wetu kuhusu masuala yote ya corona na chanjo ya corona. Kikao hichi naamini kitaibua njia mbalimbali ambazo zitasaidia kuhamasisha Wanatanga kuweza kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ya corona.
Sekta ya afya au uzuri wa hali ya afya duniani, kila nchi kabla mtalii hajakuja anaangalia takwimu za kuchanja, Tanzania wakoje, ili nije. Anayetaka kuja kufanya biashara anaangalia. Ndio maana na sisi sasa, sambamba na kwamba tunataka kufikia kinga ya jamii, tunahitaji pia nchi yetu isije ikatengwa. Tunahitaji kuona watu wanaokuja nchini wanakuja bila ya wasiwasi wowote, wakiamini kwamba Tanzania ni salama.